Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu hapa katika ukumbi na wakaribisha sasa Njeri pamoja na mwenzake Mundalo. Hawa ni viongozi wa vijana. Njeri anahusika na masuala ya vijana kitaifa na vile vile Mundalo pia anahusika na masuala ya vijana katika chama cha Jubilee. Nafikiri mmeweza kusikiza kauli za viongozi wetu hapa studioni ambao pengine kwa kiwango kikubwa ni wazazi ambao ni sawia na wazazi ambao wamekuwa wakizungumza kutoa cheche za maneno kuhusiana na vijana. Tumefika hapa namna gani mpaka kiasi kwamba wazazi ambao ni wanasiasa, viongozi wa serikali wanahisi kwamba nyinyi vijana mmewakosea heshima? Tumefikaje hapa? Nianze na wewe Njeri.
Asante sana, nashukuru. Na nasalimu tulio nao hapa studioni na walio pale nyumbani. Kwa majina ni Njeri Kahiga kutoka Nyandarua County, na nashukuru sana kwa kuwa pamoja nanyi, na niseme ya kwamba hatukuamka tu kama taifa tukafikia hapa ya kwamba viongozi wanarusha maneno, vijana wana respond.
Pamoja nasi. Karibu, karibu.
Ilianza na mambo madogo madogo. Vijana wanasema tunataka mtufanyie hivi kama serikali, wanatupuuza. Wanakuja wakiomba kura, wanatuahidi mambo mingi ya vijana katika campaigns za serikali iliyopo. Vijana ndio waliokuwa mstari wa mbele kufanya campaigns. Ukiangalia zile nyimbo zilizotungwa zilitungwa na vijana, zile sarakasi zote zilichezwa katika the platform of politics ilifanywa na vijana. Kwa hivyo vijana walikuwa na matumaini ya kwamba serikali itakapoingia, yeyote ambayo ingeingia, Azimio ama Kenya Kwanza, walikuwa very sure that serikali ikiingia, vile ambavyo walitupatia platform wakati wa campaigns, watatupatia platform kama hiyo. Wakati ambapo aliye saizi rais alipokuwa anafanya campaigns, tulikuwa tunaona alipokuwa anaenda kwa a platform somewhere, alikuwa anakubali vijana wanasimama, wanamuombea kura, wanasema yale ambayo watafanya. Alifanya mikutano mingi sana ya vijana kwa pamoja, the youth forums. Akasema mambo ya education, quality education, akasema mambo ya Hustler Fund ambayo ilikuwa ikuje inue vijana wafanye biashara, akasema mambo ya kwamba cabinet yake itakuwa na vijana. Aliahidi mambo ambayo hadi wa leo vijana they have not seen any of that happen. Kwa hivyo vijana wako na frustration kwanza, kwa sababu mliwatumia kuomba kura, mkaingia kwenye serikali, mkawaahidi ya kwamba kwa sababu hawako kwenye elected seats, mumewaacha nyumbani wawapigie kura, na wale ambao walifaidika kuwa katika the elected people, wachache wakaingia kwenye bunge, mkawaahidi mtakapoingia itakuwa serikali ya mama mboga, mtu wa bodaboda ambao ni vijana na sisi kama vijana. So it comes from frustrations. Alafu sasa mnapoingia, tukiongea tuseme hatutaki finance bill, mnasema tuko na utovu wa nidhamu. Lakini tulipokuwa tunaomba kura, tungesimama tuseme tunataka university ijengwe, mlikuwa mna amplify mkichukua microphone kama wakati wa campaigns mmesimama pale Nyandarua mkasema vijana wa Nyandarua mnataka nini? Kijana wa Nyandarua anasimama anasema huku Nyandarua shida ya Nyandarua ni university hatuna. Alipokuwa anasimama alikuwa akisema vile huyu kijana amesema, watu wa Nyandarua nimewasikia, najua hamna university, nikiingia nitaweka bilioni. Alipoingia siku ya leo, Njeri Kahiga nikisimama mkutano yake nimwambie President, ulitudanganya, utakapoingia utatuwekea.
Utaambua umekosa heshima.
Anasema namkosea heshima.
Zuia hapo kidogo Njeri, nikuulize. Je, inakushangaza kwamba wamefika mahali wamegeuka? Kwa sababu kama unavyosema mlitumika zaidi katika kutoa mwelekeo, hata pengine katika kutunga manifesto.
Yeah.
Masuala yenu mengi yaliweza kusaidia katika kutunga manifesto. Hivi sasa imesahaulika. Inawashangaza kwanza wamewageuka kiasi kwamba wanaona nyinyi hamna hekima tena, hamna busara, ni watu mliokosa kazi, ni watu mliokosa mwelekeo. Kumbuka matamshi ya Kimani Ichung'wah, kiongozi wa wengi katika bunge, akisema kwamba katika maandamano yenu baadhi yenu ni wale wa kutoka mnapanda teksi, mnakwenda mnanunua kuku kule KFC, kwa hivyo hamjui matatizo. Hamjui matatizo ya stima na kadhalika. Inakushangaza kwamba wamefika mahali kwamba wameona nyinyi ni kama ambaye ni watu hamna fikira, hamna uwezo wa kuendelea mbele.
Kabisa, na ndio posa nimekuambia the problem with this regime, walituona very instrumental people when they were doing their manifestos for campaigns. Wakati wa campaigns, kijana ambaye anajulikana ni shupavu anaongea, angepatikana katika hiyo campaigns hajajifikisha, I am sure au wanasiasa wangepeana Prado yake imwendee nyumbani ili akuje aseme hiyo mambo ya university, ndio yeye akisimama aseme ukweli, watu wa Nyandarua nimesikia, na kama vile Njeri Kahiga amesema, unaona. Lakini walipoingia kwenye power, it got into their heads, wakaona sasa hawa wanataka kuwa wajanja sana na mambo ambayo wanataka kufanya Hatuwezi tukafanya hawa wakiwa on board. So that is why wametutenga. Lakini if they were to stay true to their word, wakubali ya kwamba hii serikali si serikali yao kama wanasiasa, waifanye the same way they do campaigns, they should do governance the same way. If mama mboga ambaye hajawahi kumsalimia president alikuwa anapewa nafasi, anaenda anasalimia former deputy president, siku ya hii mama mboga akisimama pale State House Lounge, I am sure atakujua na kanjo. We need a government that stays true mkiwa wakati wa campaigns na mkiingia kwenye serikali. Na nimalizie na kusema utovu wa nidhamu si kukuambia ukweli. If at all kusema ukweli ni kitu ya utovu wa nidhamu, then the definition of utovu wa nidhamu has been eroded, because we need to be honest. Kukosa heshima ni nini? Kukosa heshima ni wewe kama president wa hii nchi unaposimama na kucheka na kusmile wakati mtu kama MP Maalim anatamka maneno ambayo hatuwezi mpaka tukairudia kwenye runinga, na unapochukua microphone huku mkashifu ukaendelea na speech yako, umeambia Wakenya hayo maneno ambayo huyo MP amesema ni maneno ya kawaida na yafai kushtua mtu.
Zuia hapo, nitakuja kwako. Mlando, unakubaliana na Njeri ama la? Tumefikia hapa namna gani?
Nimrod, Njeri ameongea vizuri sana mpaka karibu niulize amekunywa nini for breakfast. Lakini Nimrod, mimi ningependa kwamba tuweze kucontextualize the matter, kwa sababu wakati wazazi wetu pale walikuwa wanaongea, mmoja alisema kwamba wao wakiwa katika ile bracket ya vijana waliweza kungoja na kuvumilia. Lakini ukiangalia sasa katika nchi hii, kijana ambaye tuna deal naye katika 2025 ni kijana alibenefit from free primary education. Kwa hivyo tunaongelea vijana ambao wako exposed na wako educated. Kwa hivyo wanaelewa masuala, sio vijana ambao hawaelewi nini inaendelea, wanaelewa vizuri kabisa. So ukiangalia katika ile problem ambayo ya mitandao na AI generated images ambayo imeleta shida kubwa zaidi, ningependa kusema kwamba inafaa tujue kwamba hiyo ni swala ambayo litaendelea na si swala ambayo utaweza kuregulate, kwa sababu internet, na wewe uko katika habari unaelewa kwamba it continues, inaendelea tu
Na kwa kweli vile wanasema tupende tusipende, lazima tukumbatie teknolojia.
yeah. Na sasa wakati huu utaweza kusema kwamba uta arrest yule mtu ambaye ameanzisha hiyo AI generated image, but ukiangalia katika AI pia, with time AI inaweza kugenerate its own accounts. Kwa hivyo hautaweza kuweza kujua ni nani haswa ambaye anadili na hii. Kwa hivyo mi ningependa kwamba tuangazie the problem at source. Shida ya kwanza ilianzia wapi? Tulianza vipi ndio tukafika hapa? Hapo ndo tunafaa kuangazia kwanza.
Zuia hapo.
Okay.
Waziri Murkomen alisema sasa wataweza kukabiliana na watu walioko katika mitandao. Hivi unavyosema wewe kwa kutumia mitandao ya AI na kadhalika. Ni kama kumkejeli pia yeye, kwa sababu akijaribu kutafuta account fulani atakuta ina account nyingine kadhaa, account nyingine kadhaa. Sasa hawana budi basi na wao kuhakikisha kwamba wako mbioni na masuala ya teknolojia. Ndivyo
Yeah, na ndio sababu nasema kwamba ni vizuri sasa tuache kuangalia nani atashinda, nani atakuwa mshindi in the war.
katika
Tuangazie kwamba shida ilianzia wapi. Na tukienda pale tutaweza kusuluhisha. Na tukiangalia kitu cha kwanza, nimekwambia kwamba una deal na kila mwaka nchi hii tuna release over 80,000 young people kutoka universities. Au ni 80,000 young people ambao wamesoma, wamehitimu, wako na papers na hawana kazi. Mwaka mwingine the same number, the other year the same number. Kwa hivyo the problem is only becoming bigger. Kwa hivyo tunafaa kuangazia kwamba hawa vijana je, watapata aje ajira? Kwa sababu wakati wako na masomo mengi na hawana ajira, hiyo masomo ndio inatumika sasa kufanya hizi vitu ambavyo sasa ni AI and all that. Na pia wale viongozi, na mimi nafanya kazi katika the political party space, na nitakubali kwamba viongozi pia wamekosea nidhamu, kwa sababu wakati hata tunajaribu kupata suluhu ya, na uliona kwamba towards December tukielekea mwaka ukianza, kulikuwa na a lot of generation about talk about morality. Yeah? Na hiyo talk ilikuwa imeanza kukita mizizi kidogo, lakini before it makes sense, Farah Maalim anakuja na anaharibu tena zaidi, tunarudi nyuma. Kwa hivyo tunafaa kuangalia kwamba viongozi haswa kwanza, wacha waongoze katika njia ambayo vijana wanaweza Wanaweza angalia na pia waweze kujifunza kutokana nao. Babu wao wakiongoza katika njia ambayo vijana waweze kujifunza kutokana nao, vijana watajifunza kile kile kitu ambayo wanafanya, na tunaendelea kuwa na push and pull.
Mundalo, nataka nikuzuie kwa sababu sitaki huu uwe mjadala wangu, sababu tuna viongozi wa kutoa ushauri hapa, nataka mzungumze nao.
Yeah. Yeah.
Sheikh, nianze na wewe na nafikiri itakuwa bora hata kama mtaulizana maswali ni wapi nafasi hiyo.
Naam.
Njeri na Mundalo wamezungumzia mambo muhimu sana.
Naam.
Nafikiri kwanza kutokana na ahadi ambazo serikali na viongozi walitoa na baadaye kuwabeza ama kuwapuuza.
Naam. Naam.
Hilo unakubaliana nalo ama namna gani? Kwamba imefika wakati ambapo ikiwa utamwahidi kijana ambaye amesoma, ana hekima, na ufike wakati kwamba ufikirie bado utaanza kumwadaa, nafikiri utakuwa umekosea.
Naam. Naam. Naam.
Pili, kwa nini viongozi wa sasa kama ninavyosikia sauti zao kwamba hawawezi kuruhusu kukubali kwamba pia wakati wao unaenda ukiisha, unaenda ukiyoyoma, na kwamba ni sharti wakubali kwamba wakati wa vijana hatimaye umefika.
Naam.
Tumeimba huo wimbo mara nyingi
Naam. Wajua Nimrod Taabu, hapa si mambo tunakubaliana na wao ama tukubaliani na wao. Ni ukweli ama sio ukweli? Jawabu ni kuwa ni ukweli, na hatuna budi kukubali kuwa yale wanayosema ni ukweli kabisa. Je, ahadi zilitolewa? Ahadi zilitolewa nyingi sana.
na bado zikitolewa.
Je, zilitimizwa hizo ahadi? Hazikutimizwa. Kwa hivyo yale wanayosema ni ukweli kabisa. Hata mtoto wako nyumbani ukimpa ahadi kisha usitimize, je, yule mtoto unatarajia kuheshimu kweli? Ikiwa mtoto wako utakuwa utaendelea kumpa ahadi kila wakati, unampa ahadi lakini hautimizi, itafika wakati ataamua sasa.
Huwa inatokea namna hiyo, hata watoto wetu wadogo sasa hivi ukimwahidi kila kitu kila kitu, kuna siku atakwambia dadi, kila siku unaniambia, mwishowe atakwambia dadi, wewe ni muongo.
Naam, naam. Kisha nyakati zimebadilika, Nimrod Taabu, nyakati zimebadilika.
Hilo neno. Naam.
Pale zamani mamangu alikuwa akiniambia sitaki utembee na mtu fulani ama uzungumze na mtu fulani. Saa hizi yuko chumbani karibu na chumba chako, hujui anazungumza na nani, anaona kitu gani, kwa sababu ya mitandao. Na tunasema teknolojia ni kitu ambacho tupende tusipende kiko na sisi na kinazidi kuendelea. Halafu pia kumbuka sisi nyakati zetu, unaona hata yale mazungumzo tunazungumza hapa, mimi nikiwa shuleni, nikiwa chuo kikuu, huwezi kuzungumza kumkashifu kiongozi. Ilikuwa haiwezekani. Katiba ya zamani wamesahau pia tuko chini ya katiba ambayo imetoa uhuru mwingi sana. Kwa hivyo viongozi wetu wanafaa waamke, wakubali kuwa wametoa ahadi, watimize hizo ahadi na waogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu wengi walitumia Biblia na Qur'ani wakati walipokuwa na ahadi. Mimi nawaambia waogope Mwenyezi Mungu, wataulizwa hizo ahadi. Pili, wajue suluhisho sio kuwatishia vijana. Suluhisho ni kukaa chini kuangalia kuna tatizo gani na njia nzuri ya kutatua hili tatizo ni nini, na sio matusi. Naam.
Dr. Susan, pia kauli hiyo hiyo kuhusiana na walivyozungumza ahadi zilizotolewa na kupuuzwa. Na pili, zungumzia saikolojia ya vijana hawa tofauti na ilivyokuwa kwetu, kwa sababu huu mtazamo uliopo, na sijui kwa nini viongozi wengi wa kisiasa hapa nchini wanasahau kwamba ni mtazamo uko kiulimwengu. Ukiangalia mataifa mengi, wale wanaotaka mabadiliko sasa hivi, wanaoleta mapinduzi si wengine ila
Vijana.
Vijana kwa kweli wamekerwa, maanake ahadi zote walipewa wanaona ni uongo mtupu. Hiyo inaleta mafadhaiko na pia majonzi kwa wengine. Ndio familia imewalenga wawasaidie, wako na vyeti pale nyumbani, wamehitimu, kwa hivyo wanaona ni kutumiwa vibaya. Wacha nikwambie, wale vijana zamani walikuwa wanatumiwa katika siasa na hasa wakati wa kampeni, walikuwa wengi hawajasoma. Sasa hawa ungeona wakati wa siasa walikuwa wamejitolea kabisa. Hata hizi AI generated images walitoa, ndio kiongozi mwenye ako saa hii wa taifa awezi kuingia. Na mimi nikiangalia, wacha nikwambie, cause nakuanga na wao hata huko vitongoji duni, walikuwa wanasema hatutaki mwingine, ni huyu huyu anakaa na tuelewa. Hata kama jina Hustler lilikuwa linaambua ni mbaya, walikuwa wanasema hapana, huyu. Na tuko na wao pale nyumbani. Ona kama unaweza angalia hao vijana, tunasema walisalitiwa, umewasaliti, you have betrayed them. Kwa hivyo wanaona tuna matumaini, tunaweza kukuamini tena. Lakini mi husema kila wakati tuko na nafasi ya kurekebisha. Kwa nini viongozi hawaoni wako na nafasi ya kurekebisha?
Ukiangalia NYS wakati ililetwa ilikuwa inalenga pia vijana, si hawa graduates wenye Mundalo amesema 50,000 na wale wengine 30,000 from tertiary institutions. Hawa ni watu ambao wamesoma. Kwa hivyo hata wanauliza kama sisi hatuko tunauliza, tulikuwa tunakaa saa zingine unaona mshahara yako haitoshi. Unaingia pale Gikomba, unachukua manguo Saturday, Sunday, wewe unauza. Na wewe ni graduate na mwalimu. Hawa wanasema kwa nini nisome? Wako tofauti. Kwa hivyo wanajua kuna kazi zao. Kwa nini hajapewa hizo kazi? Kwa hivyo wako na majonzi, wengine ni kiwewe, maanake wanapoona wenzao wamekuwa wametekwa nyara, wengine wanaona umetishiwa. Wengi wamepata vitisho by the way. Na wengine wale ambao wanatumiwa kuwateka nyara pia ni vijana kama wao ambao wamekosa matumaini. Ukiambiwa wewe milioni 5 ushaiona, hata utaiona maishani mwako, anapewa hiyo, ataenda afanye ile kazi. Kwa hivyo ni watu ambao tunaweza angalia kisaikolojia pia, wako na majonzi, wako na joto leme umesema tumboni. Tunatakiwa tuwatulize. Tuwatulize vipi? Hakuna serikali yoyote nchi ya Kenya. Maanake hata Murkomen aliposema tutatumia kila rasilimali kuhakikisha watumie kila rasilimali pia kuchangia vizuri maneno ya vijana.
Sidhani kama sasa hivi kuna rasilimali kubwa zaidi kushinda teknolojia.
Sijui sasa.
Haya, kabla hatuja mapumzikoni, kwa kifupi tu, Njeri na Mundalo, mmeweza kusikia matamshi chungu nzima. Kuna baadhi ya viongozi ambao wanahisi kwamba aidha mnakwenda mbio sana, mnastahili kutuliza boli. Kitu gani kinawapa changamoto ama msukumo sasa hivi kuhakikisha kwamba yale mnayotaka kupigania, iwe viongozi wanapenda ama hawapendi, lazima waweze kuwasikiliza kwa sasa hivi, na haswa mnatumia teknolojia katika kufanikisha hayo?
Kwanza kabisa niseme ya kwamba na nilisikia matamshi ya spika wa Senate aliposema wasiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Lakini mimi kama Gen Z nikajiuliza, nayo serikali inayodanganya vijana itafunzwa na nani? Serikali ambayo inaamka inatukana vijana, kwa sababu yale maneno Fala Maalim alisema, in fact NCIC should be sending him letters, kwa sababu yale si maneno hata mzazi atataka kusikiza kiongozi akisema. Wakati ambapo tunasikia Sudi anapoamka anasema mimi ningekuwa ndio mimi ndio CS wa Interior within 3 days. Unajua anatutishia kwa njia ambayo anatuambia ni kana kwamba they are so okay with any means. Unajua sisi kama jamii tuna maneno tunayosema kwetu Kikuyu, tunasema mtoto apigwi akifukuzwa kwenye gate, unamfungulia gate aende, unampiga ukimrudisha nyumbani, waelewa. Na constitution ya Kenya imeweka mikakati ya kuensure if you have an issue with somebody, mtu amekutukana, that's a civil case, that's defamation, mpeleke kotini. Lakini if we cannot follow the constitution all pages, unajua serikali imefanya kana kwamba katiba ni newspaper, it wants to only read the parts that favors them. Yani ya kwamba rais anataka kusoma tu ile upande ambayo inasema anafaa kufanya mambo ambayo anataka yeye kufanya, lakini pale kwa kusema ni haki yangu kwenda kwenye maandamano hawataki kusoma. Pale pa kusema kama niko na makosa nimefanya, nipeleke kotini within 24 hours na unishike na unielezee makosa yangu na nipewe fursa ya kuongea na wakili wangu nimjulishe nimeshikwa, niko katika police station hii. We cannot read the constitution like a newspaper.
Wakili Ibrahim, unasikia vijana wanajua haki zao.
They're very informed.
Nakubali kabisa.
Zuia hapo kidogo, lakini inachekesha Mundalo, kwa kifupi tu. Saa nyingine unawasikiza baadhi ya viongozi na wengine nafikiri hawajakwenda sana kwa umri. Nachukulia mfano wa gavana wa kaunti hii ya Nairobi, Johnson Sakaja. Ukimweka pamoja na hawa vijana, saa nyingine kimaumbile, kisura, kimtazamo, utaona pengine anaingiliana na wao.
Naam, naam.
Lakini matamshi yake saa nyingine hujui kama ni ya kumkejeli rais, kumfurahisha ama kitu gani.
Naam, kweli.
Anapozungumza na kusema kwamba matatizo ya miaka 60 hayawezi kutatuliwa na matatizo na miaka miwili.
Na miaka miwili.
Unajiuliza hapa Nairobi kwa mfano, baadhi ya barabara ambazo ni mbovu hazikujengwa miaka 60, zimejengwa nafikiri hata utawala uliopita tu.
Naam.
Zinahitaji kukarabatiwa. Uchafu hauhitaji miaka 60 ya miwili. Kinaya hayo ni kwamba leo akakuajiri kazini pale katika kaunti, hahitaji miaka miwili yawe kufanya kazi. Usipofanya kazi kwa miaka miwili, naamini atakufuta kazi. Iweje sasa amwambie rais kwamba anahitaji zaidi ya miaka miwili kuonekana amefanya kazi? Si saa nyingine inatufanya sisi tuonekane kama ni wazembe, tunachekeshana ama namna gani?
Naam, naam.
Na ndio sababu Nimrod nakwambia kwamba lazima tuangazie kwamba shida haswa iko wapi. Sababu shida ambayo tuko nayo sasa Nimrod ni kwamba kila mtu anajaribu kushinda.
Ya, vijana wanajaribu kushinda, viongozi pia wanajaribu kushinda, na hakuna mtu ambaye anataka kuangazia where did the problem start. Babu, tukiangazia mambo ya shida iko wapi, tutazungumza na tutajua nini hasa tunafaa kufanya. Na kuna swali uliuliza, mbona vijana wako na mori sana ya kufanya vitu ambavyo wanafanya? Ni kwa sababu the youth have nothing to lose, Nimrod. Unajua wenzetu kama wazazi wetu pale wako na boma, wako na familia, wako na magari, they have things to lose, they have things to protect. Wako na kampuni, wako na biashara pengine wamefanya na serikali. The youth have nothing to lose, ni wao tu na simu. Kwa hivyo that's why unapata kwamba they have a lot of energy. Na shinda nikisema kwamba lazima tuangazie kwamba hii shida ipo na tuangazie kwamba tutaisolve aje, kwa sababu kiongozi anaendelea kufanya the wrong thing. Vijana nasi tunaendelea kusema kwamba this is what we want and we are right about it, lakini sometimes pia tunakuwa extreme about it, kwa sababu kesho, Nimrod, saa hii tunaweza furahi kwamba maybe AI image ambayo inakuwa generated ni ya marais. Ya, kesho hii utapata mtu amegenerate AI image yangu kwenye jeneza, ametumia mzazi wangu, mzazi anashikwa na heart attack.
Ama ya mzazi wako binafsi.
Kweli.
Unapata? Kwa hivyo tusiangazie tu kwamba hii swala ni ya leadership peke yake, sababu mtandao imeleta mambo mengi. Nikiangalia pale naona mwanasaikolojia ambaye anafaa amehitimu, amesomea hiyo, na kwamba anaweza to guide in a certain line, lakini kwa sababu ya mitandao siku hizi pia kijana ambaye ana miaka 19 anachukua simu na ana guide watu pale TikTok kwa masuala ya saikolojia na ana guide in a wrong direction.
Ni kweli.
Na kwa hivyo watu wanapata kuconsume hiyo content na tunapata kwamba masuala hayaendi sawa. Kwa hivyo sio masuala ya kisiasa tu.
Sawa.
Babu, tunafaa kuangalia kwamba we have nikitumia maybe Biblia niseme we have fallen short of the glory. So where do we start from there?
Tutakuja tueleze ni verse gani kwenye Biblia hii ambayo umeigusia.
Hapo kwa basa.
Lakini pia tutakaporejea nataka tujiulize, je, ni kutumia mabavu peke yake serikali au viongozi wa kisiasa wanaweza kutumia kukabiliana na vijana, au kuna njia nyingine wanaweza kuikumbatia? Ikumbuke kwamba kuna baadhi yao wana upungufu pia hata katika masuala ya elimu, katika masuala ya kusoma. Kwa hivyo tuweze kuzungumza mengi. Tutakaporejea pia tutasikiza kauli zake naibu rais tuweze kuchambua, manake anaonekana kuwa mpinzani mkubwa sasa wa serikali hii ya Kenya Kwanza ambayo yeye aliishabikia miaka nafikiri mitatu minne iliyopita. Usiende mbali, tunarejea.